Wa Ramadhani ndugu yangu. Ndugu yangu, nakuomba ubadilike. Badilika kwa ajili ya Allah, badilika ndugu yangu.
Shehe wangu, katika kitu ambacho sijawahi kukaa wala kufikiri kwamba siku moja utakuja kuongea maneno kama hayo, ni hiki kitu. Yaani ndugu yangu, kwamba umefikia hatua ya kutaka kuwadhulumu watu, kunichukua mimi, eti leo hii ukanizurulishe mtaani kuomba misaada kwa watu, aliyakuwa mimi ukinipa kazi yoyote ambayo itanifaa, ambayo sio ya kumdhulumu mtu, kazi ambayo Allah ataipenda, mimi nina uwezo wa kuifanya, tena nitaifanya kwa ufasaha mkubwa sana. Lakini leo hii wewe unaniambia mimi niende misikitini, niende maduka ya matajiri, niende wapi, eti tukaombe misaada. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Unajua shehe wangu, ni msiba mkubwa.
Sheikh wangu, nakuomba ubadilike kwa ajili ya hii Ramadhani. Heshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako insha Allah. Sheikh wangu, twende.
Shehe wangu, usiwe hivyo shehe wangu.
Tena hapa madili ya hela mnakataa.
Badilika ndugu yangu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Asalamu alaykum.
Baba, baba, wapi?
Mke wangu, unaniuliza wapi na kati huu ni muda wa kwenda kufanya ibada?
Tatizo lako ni kitu kimoja tu. Ukienda msikitini unakaa masaa mengi, sio hata unachokifanya huko ni nini yani.
Mke wangu, huu ni mwezi wa Ramadhani. Na ina maana mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa ni mwezi wa kuchuma. Na msikitini sasa hivi kuna mawaidha, na isitoshe kwamba muda mwingi ukaa ndani ya msikiti kuna sababu ambayo unazipata.
Sikia, muda kuna msikitini naona kama umeisha. Ndani, yaani sitaki kusikia chochote leo, sitaki. Kwanza mdogo wako ananiachaga kazi peke yangu. Nafanya kazi mpaka nachoka. Leo naomba tushinde wote hapo nisaidie kazi. Tafadhali nakuomba. Hamna kuondoka.
Mke wangu.
Sisikiki au? Nimekuambia hamna kwenda msikitini. Kavua kanzu yako kanisaidia kupika, kufua. Leo naomba unisaidie kazi za nyumbani. Unajua na upumbavu wako ambao unaendelea hapa. Ndio maana naamwaga nikutia nguo kwenye maji ili tu usiende msikitini. Kwa sababu kuna muda unakela, muda tu msikitini msikitini. Huo msikiti gani ambao wenzako hawaendi, wewe kila siku msikitini? Leo utaswalia hapa ndani. Sawa eh? Nakuja huko.
Sheikh Sultan.
Naam, shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh wangu mzima?
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Majukumu nyumbani?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa shehe wangu,
Naam Sheikh.
kuna jambo nataka tuzungumze shehe wangu.
Sheikh, mbona ghafla ghafla tu Sheikh, jambo langu Sheikh wangu. Kama tutazungumze Sheikh, tukae chini tuyazungumze. Wewe hapa nyumbani kwako ghafla tu hivyo. Bwana Sheikh, alhamdulillah.
Sawa inshallah shehe.
Karibu Sheikh. Twende ndani.
Hapa hapa nje panatosha shehe wangu.
Inshallah.
Najua mambo ya heri yanaenda kwa heri shehe.
Labda jambo la heri kweli, maana hata ndani patake Sheikh.
Shehe wangu bwana, nimekuja hapa kwako na jambo la heri nataka nikwambie.
Naam Sheikh.
Nataka nifunge ndoa.
Allahu Akbar, Mungu akufanyie wepesi.
Amina, amina.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Mungu akufanyie wepesi ya kuongoza Sheikh wangu katika hilo unalofikiria.
Amin.
Ehe, Shekhe, umeona wapi au wapi ambako ndo tayari ushapanga kwa ajili ya kwenda kufunga hiyo ndoa? Yaani umemuona binti gani shekhe wangu?
Naam. Sasa mahali bwana, huyo nitakayemuoa nafikiri na yani nadhani sana unamfahamu. Ni rafiki wa mke wako.
Oho, huyo ni Bipili.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Maana huyu mwanamke bwana mwa Allah we.
Amin. Amin, amin.
Kama kwangu kuna mabaya, kwako kuna mazuri.
Amin. Amin.
Pasiwe na mabaya. Kama kwako pakiwa pana mabaya, Allah sitoweza kufurahia.
Amin.
Alhamdulillah, yani kiukweli kabisa, Allahu akbar.
Amin. Naam. Hili jambo bwana nataka nilifanye ndani ya Ramadhani.
Yani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka ukamilishe.
Ndani ya Ramadhani. Nataka nijiongezee thawabu.
Shekhe wangu, Mungu akufanyie wepesi ndugu yangu.
Naam. Amin.
Mimi nimefurahi, maana kumbe unapobadilika ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah naye huwa anakupa neema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maana hata wewe ndugu yangu pia umebadilika ndani huu huu mwezi wa Ramadhani. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani huu huu umefikiria kuja kufunga ndoa na yule binti. Ina maana Allah amewatengeneza watu ndani ya Ramadhani na wakaja kustiliana ndani ya Ramadhani. Ni jambo zito shekhe, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini huu mwezi wa Ramadhani upo kwa ajili ya kujenga.
Naam, naam. Jalla jalaluhu. Naam.
Allah afanye wepesi shekhe.
Amin, amin rabbil alamin.
Ehe, kwa hiyo shekhe wangu ndo ulikuwa umekuja kunialika ama shekhe ulikuwa unakuja kuniambia kitu gani ndugu yangu?
Nataka nikuongezee kitu. Usinichoke mimi ndugu yako maalim.
Na sisi ni Waislamu shehe, hatuwezi kuchokana. Sisi ni Waislamu, maalimu wangu, hatuwezi tukachokana, maana sisi tunahusiwa tustiliane na tusichokane, na Islamu wote duniani ni ndugu. Haijalishi uwe mzungu uwe Mchina, lakini kama wewe unasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi wewe ni ndugu yangu,
Muhammad. Shehe wangu, kwa vile wewe yule binti unamfahamu, nataka uwe mshenga wangu nipelekee posa.
maana niwe mjumbe katika hiyo nusura ambayo unataka kuifanya.
Naam. Naam. Usinichoke mimi ndugu yako shehe wangu.
Shekhe, siwezi kukuchoka, maalimu wangu pia siwezi kukuchoka, ndugu yangu pia siwezi kukuchoka, mdogo wangu siwezi kukuchoka.
Naam.
Ingawa sisi tumetangulia na nyinyi ndio mmekuja kufuata katika hili. Mimi pia ni mgeni kiasi fulani, maana sina muda mrefu, lakini na wewe umekuja ukaniongezea kitu juu ya kitu. Bado naamini mwezi wa Ramadhani unaleta neema. Hilo jambo ni jambo la heri, kwenda kuwafanya watu wakawa wamoja, wakafunga ndoa na kutenda kitendo kile cha halali kabisa. Allah akiwa anaandika thawabu kwa kile wanalofanya, ni jambo la heri, na umeniongezea kitu na nimefurahia pia, maana umepita mashehe wapo wengi, shekhe wangu, umewapita maalimu wako walimu wengi, kuna kina Shekhe Mkenge.
Masha. Alhamdulillah. Kweli.
Kama Mwenyezi Mungu amekuamuru mimi niwe mjumbe katika hiyo nusura ya dini, basi Mungu afanyie wepesi. Nimekubali kiroho safi kabisa, tena safi safi, na nimesafinia kwa kila jambo.
Alhamdulillah.
Mashallah, nimelikubali shekhe wangu.
Shemeji. Shemeji. Samahani, samahani mama. Samahani nakuomba.
Hamna shida. Niambie shemeji yangu.
Vipi hali?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema za nyumbani.
Ah, salama tu. Sio wewe kutokako.
Safi.
Shemeji yangu, mbona umevaa mavazi ya hivyo ambayo sio ya stara?
Nimevaje? Mbona mimi naona nimevaa vizuri, fashion mpya.
Hivyo shemeji yangu unatembea baibuli naachia, kwa nini usingelifunga vizuri tu? Shemeji yangu, ndani ya mwezi wote huu shemeji yangu unatembea hivyo, uone hata aibu?
Ah, kumbe unazungumzia mwezi. Mimi nishazoea, afu ni fashion mpya kwa lazima niivae, siwezi kuipi, yani haiwezi kunipita hivi hivi.
Fashion ndani ya mwezi wa Ramadhani shemeji yangu.
Ushaanza kuniletea ushehe wako. Mimi na ushehe wapi na wapi? Hivi wenyewe najiona kabisa. Yaani hapa nimejistiri, sijaamua tu kupiga yale mavazi yangu. Bado nimevaa hivi naonekana natembea uchi. Unataka nivae nivaeje?
Shemeji, mwanamke ambaye hajistiri hulaaniwa hata na mimea shemeji yangu.
Au ushaanza kero zako. Sikia bana. Nitavaa vile ambavyo mimi napenda, sio wewe unavyopenda. Ah ah.
Haya sawa shemeji yangu, mimi kwa sababu nisha.
Naam shemeji.
Shem.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema, habari yako?
Salama, vipi Shem?
Ah, safi mzima.
Mzima.
Ah, nilikuwa naelekea mara moja tu shemeji yangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda hapo juu. Vipi Shem, mbona umebadilisha hivyo nguo, umegeuza yani?
Shemeji na mitihani.
Mitihani gani tena?
Sababu nikisema mitihani na imani Jamila namfahamu. Jamila nimemuoa kutokana na hali yake jinsi alivyo. Nilimuona mwanamke ambaye anamcha Mungu vizuri, na pia nilimuona mwanamke ambaye anafanya ibada ipasavyo. Kwa imani yangu niliamini kwamba ni mwanamke ambaye ni bora kwangu. Lakini bahati mbaya zaidi, kitu ambacho kimeniumiza kwa Jamila, tangu nilivyomuoa, jinsi nilivyomkuta na kinachoendelea ni vitu viwili tofauti. Mwanzo Jamila alikuwa ni mke wangu, ananisikiliza, alikuwa na swali swala tano, na mpaka nakuja kumuoa nashawishika kumuoa, tayari nishamuona ni mwanamke ambaye ana swali swala tano. Kiukweli nikuapie au nikwambie tu ukweli, wallahi wa billahi, Jamila sikuwahi kutembea naye kabla sijamuoa mpaka namuoa yule mwanamke. Lakini cha ajabu nilivyokuja kumuoa, yaliyo ndani sisi kuyazungumza niliyoyakuta, ila yanayokuja kuendelea ndio yanipa mitihani. Kuvaa nguo hivi sio kama nimependa shemeji. Jamila nafikia tu anachukua nguo zangu za kiimani, kanzu na baadhi ya nguo nyingine anaziweka kwenye maji. Na kuna baadhi ya nguo nyingine ambazo ni kanzu zangu pia huwa anazichukua anazichoma moto maeneo ambayo sehemu muhimu kabisa, labda kama ni hapa au ni hapa. Yaani lengo lake tu ionekane kwamba zile nguo alikuwa anapiga pasi ndio zimeungua. Na mara nyingi huwa ananiambia hivyo kwamba nimepiga pasi kanzu imeungua. Huwa anakuja na nguo zake za vijana kama hizo unazoziona hivi, ananiletea pale nizivae zile. Anadai kwamba nikivaa kanzu huo ni uzee. Anasema nikivaa msuli pia huo ni uzee pia, si mambo ya kichawi, si kishirikina. Yaani ni vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala hata kama anamsikia, nimwombee tu kwa Mwenyezi Mungu mke wangu ambadilishe kwa hali ambayo yuko nayo.
Pole sana shemeji yangu. Jamila amekuwa kiasi hicho kubadilika hivyo jamani. Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie mdogo wangu Jamila mimi aweze kubadilika. Haya anayoyafanya kwa sasa, anampitisha kaka wa watu, aweze kumwepushia mbali.
Mbaya zaidi shemeji, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu nilikuwa sijagundua kumbe huyo anavuta sigara yule mwanamke.